Story ambayo inaendelea kumake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Kibu Denis ambaye hivi karibuni ziliripotiwa taarifa za kwamba amegoma kuingia kambini huko nchini Misri ambako timu yake ipo. Lakini moja kati ya sababu ambazo zimetolewa na meneja wake, namaanisha wakala ambaye anamsimamia Kibu Denis, alisema kwamba kijana huyu alipewa pesa nusu ambazo alitakiwa kulipwa na klabu ya Simba. So na kulikuwa kuna madili mengine ambayo yeye kama mchezaji alikuwa nayo, dili kutoka Yanga na klabu nyingine za nje. Kwa hivyo kulikuwa na mtafaruku kidogo kati yake na klabu yake kutokana kwamba alikuwa anahitaji kupata ofa kubwa zaidi kuliko ile ambayo Simba wamempatia. Kwa hiyo na pia wameshindwa pia kumlipa fedha yake yote, lakini taarifa ambazo zinasemekana kwa sasa hivi ni kwamba yuko nchini Norway ambako ametimkia katika harakati za kulizima sakata hili, na taarifa za leo hii zinasemekana kwamba amerudisha pesa zote ambazo Simba wamempatia kutokana na kile ambacho walikubaliana kwenye masuala ya usajili ya kuongeza mkataba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bado sakata ni la moto, lakini za ndani kabisa zinasema kwamba mchezaji huyu anawindwa na klabu ya Yanga na Yanga ipo nyuma kuhakikisha kwamba huyu kijana anavurugana na klabu yake sasa hivi na kuweza kujiunga nao. Kwa hiyo ile maana ya ubaya ubwela imewageukia wenyewe wana Msimbazi. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo ambayo inapita sana kwenye mitandao, vyombo mbalimbali vya habari, wachambuzi wamepata kitu cha kusema and all that. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea. Ukiangalia sasa hivi wako watu wako kwenye Simba Week, lakini huku pia kuna sakata la Lameck Lawi bado halijaisha, bado hawajamalizana, kesi ipo TFF inaendelea kufanyiwa kazi, lakini bado kuna kesi nyingine ambayo imeibuka ya Awesu Awesu na KMC wameweza kuishtaki Simba TFF na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tusubiri hiyo Simba Day tuone kuna jambo gani ambalo litaendelea, na kauli kutoka kwa viongozi inasema kwamba wachezaji wote hao ni wachezaji wa klabu hiyo halali kabisa. Hiyo wanachokifanya ni kuleta janja janja ili kushindwa kutimiza majukumu yao ya kimkataba. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani kweli Kibu amerudisha hizo pesa, na kama amerudisha pesa ni kwa minajili gani? Amevunja mkataba au ni vipi? Alitakiwa kulipa pesa ambayo amevunjia mkataba au ni vipi? Kwa hiyo tunatakiwa kusubiri tuone. So hii ni NTV Bye.